Siku moja tulikwenda kukutana na wauza madafu mtaani, hawa watu ambao wanatembea na baskeli wakiuza madafu. Walitueleza kuwa kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, muuza madafu mmoja alikuwa anaweza kutembea mji mzima na kwa siku kuuza madafu ya wastani wa shilingi 80,000, yani madafu 80, kila dafu moja shilingi 1,000. Tangu mwaka 2017 muuza madafu huyu akiuza madafu 20, yaani shilingi 20,000, basi siku hiyo ni ya bahati sana. Mnaweza kuona namna ambavyo sera mbovu zinazominya uchumi wa watu wa kati zinavyoweza kuathiri wananchi wa hali ya chini kabisa. Nafahamu kwamba serikali ya CCM imebobea kwa ulaghai na uongo. Tunatambua takwimu zao za kubumba zilizotolewa juzi wakati wa kuahirisha bunge. Tunao uchambuzi makini na wakati wa kampeni za uchaguzi tutauanika hadharani ili wananchi wajiridhishe kwamba CCM haistahili kuongezewa hata siku moja ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania itakayoongozwa na ACT Wazalendo baada ya Oktoba mwaka huu itakuwa ni Tanzania yenye huduma bora za jamii, tukitoa elimu bora inayokwenda na wakati, inayozalisha wahitimu wenye weledi, ubunifu na uwezo katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Tanzania yenye wakufunzi wa kutosha, madarasa na vitendea kazi, huku mkazo ukiwekwa zaidi kwenye elimu ya ufundi. Na nataka nifafanue jambo moja hapo. Juzi Rais wakati anahutubia Bunge alizungumza kwamba kwenye miaka mitano wamejenga shule 1,100. Na tunafahamu kwamba shule hizi, madarasa haya yamejengwa kwa nguvu za wananchi, wamejenga wananchi wenyewe. Serikali imesema wamejenga shule 1,100. Kwa kasi ya ongezeko la watu nchini kwetu, kila mwaka tunahitaji madarasa mapya ya kuingiza watoto wetu darasa la kwanza, madarasa 24,000 ambayo ni sawasawa na shule za msingi 1,700 kila mwaka. Wao wanajivunia kujenga shule 1,000 kwa miaka mitano, maana yake ni shule 200 kwa kila mwaka, wakati mahitaji ya nchi yetu ni shule 1,700 kila mwaka, madarasa 24,000. Wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam peke yake, kila siku wanazaliwa watoto 100 kila siku. Nchi nzima watoto wanaopaswa kuingia darasa la kwanza wanaongezeka watoto milioni 1 kila mwaka. Mwaka 2025 kwa ujumla Tanzania itakuwa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba, jumla ya wanafunzi milioni 15. Lakini serikali hii inajivunia kujenga shule 200 kila mwaka, tena zimejengwa kwa nguvu za wananchi. Hii hali lazima tuibadilishe tutakapounda serikali kuanzia mwezi Oktoba.